Shukrani. Hitimisha tu kwa sentensi moja.
Nimalizie.
Sio yote. Yaani maliza tu ili sasa hatua nyingine ifuatie.
Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naliomba bunge lako tukufu sasa lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha na Mipango yanayojumuisha mafungu 7 yaliyo chini yake kwa mwaka wa fedha 2020/22 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, makamu wa mwenyekiti kamati ya Bunge ya Bajeti. Tunawashukuruni sana kwa uchambuzi wenu mliofanya. Asante sana. Tunaingia katika hatua ya uchangiaji sasa, na kama nilivyoeleza kabla, ataanza Mheshimiwa Ali Hassan King na atafuatiwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na ametufanya leo hapa tumetokea tuko wazima katika kuangalia mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, napenda kushukuru na wewe kwa kunipa nafasi hii, nafasi ya kwanza ili kuweza kuchangia katika hotuba hii ya Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba penye nia pana njia. Na msemo huu kwenye nia pana njia, mimi nimeuona kwa macho yangu katika mwaka 1984. Mwaka 1984 wakati ule mzee Mwinyi anakuja kugombea urais wa Zanzibar, anakuja kutambulishwa kwamba ni rais wa Zanzibar, basi alizungumza neno moja ambalo mpaka leo linatumika na hakuna mtu ambaye anaweza akalisahau. Kipindi hicho tukiweka foleni za makopo kwa ajili ya kupanga foleni ya mchele, pengine wiki, wiki mbili, mwezi, lakini alivyokuja yeye akasema kwamba anachotaka mtu ataweka tu jikoni, alafu atakwenda dukani kununua mchele ili aje apike wali wake. Kwa maana hiyo limekuja limetokea na limekuja likatokezea, mtu anaenda kuchagua mchele kwa kunusa na tu iliko jikoni au maji yako jikoni, unakwenda dukani. Sasa ni sawa kwa kuwa palikuwa na nia na njia ikapatikana. Na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kwamba ataendelea na kazi zote ambazo zilizoanza katika awamu ya tano na yeye atazikamilisha katika awamu hii ya sita, lakini pia amepanga kuboresha mazingira ya biashara na pia ukusanyaji wa kodi, na Watanzania tumetakiwa tuhamasike ili tuweze kulipa kodi na pia tutoe mashirikiano mazuri kwake, na manake kwenye nia pana njia. Na hapa napo pia tunaweza tukaja tukabaini tutapata tena ule walinazi kama kwa mzee Mwinyi. Mheshimiwa Spika, hoja yangu mimi leo nitakwenda fungu namba 10, lakini pia nitagusia na fungu namba 7 ambapo kuna usimamizi wa TRA kwa msajili wa hazina. Fungu namba 10 hili ni tume ya pamoja ya fedha. Katika tume hii ya pamoja ya fedha, kamati wamesema kwamba imepewa majukumu maalum. Jukumu moja ni kufungua hiyo akaunti ya pamoja. Lakini jukumu jingine ambalo kwa mujibu wa katiba ibara ya 134 mabano 2b inasema kuchunguza kwa wakati wote mfumo wa shughuli za fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia uhusiano katika mambo ya kifedha kati ya serikali mbili. Mimi nazungumzia huo mfumo wa mashirikiano ya kifedha kati ya serikali mbili, na pahala ninapoanzia naanzia na TRA. Tunafahamu sote kwamba VAT ni asilimia 18 kwa Tanzania bara, lakini VAT kwa Zanzibar ni asilimia 15. Ina maana kwamba kuna tofauti ya asilimia 3 ya VAT. Sasa tunatumia huduma za pamoja. Kwa mfano, ukifanya muamala wa kibenki unakatwa asilimia 18. Ukifanyia kule Zanzibar ulipaswa ukatwe asilimia 15, lakini unakatwa asilimia 18 kwa sababu mifumo inayokusanya ni mifumo ya TRA ndiyo inayokusanya hayo mapato. Kwa hiyo kule Zanzibar zinakwenda asilimia 15, lakini huku alizokatwa mteja ni asilimia 18. Sasa mimi nilikuwa najiuliza hii asilimia 3 huwa inaenda wapi?
Na mifumo hii ya kifedha kama haitokaa sawa, ina maana kwamba moja kwa moja inaweza ikaleta matatizo. Sasa tokea umeanza mwaka wa fedha uliopita ambao huu tunamalizia, ina maana kwamba kule Zanzibar wamekatwa asilimia 18, lakini zilizopelekwa ZRB ni asilimia 15. Sasa ilikuwa nauliza hii asilimia 3 hizi fedha zimeenda wapi? Kwa hiyo nilikuwa namuuliza msajili wa hazina, lakini na pia TRA. Hizi ni fedha ambazo ziko na hili fungu namba 10 ndilo linaloshughulikia mifumo hii ya pamoja ya kifedha. Kwa hiyo waje watupe majibu ya hili, na kwa sababu hatutaki liendelee kwa mwaka huu, tayari tumeshaliacha, lishakuwa ni mwaka mzima. Sasa tunaenda huko mbele. Kule Zanzibar VAT asilimia 15, huku asilimia 18, inayokatwa ni asilimia 18, lakini inopelekwa ZRB na TRA ni asilimia 15. Kwa hiyo kwanza tueleze asilimia hii 3 inaenda wapi, na chengine waje watuambie solution katika hili, kwa sababu haliwezi kuachwa likaendelea, na wao ndo tuliwapa tutafutie ufumbuzi huo. Mheshimiwa Spika, kuna jambo jingine. Baada ya mitandao ya simu kuanza kukatwa katika mwaka 2009 mpaka 2015 zimekatwa fedha za VAT na excise duty katika miamala ya simu. Fedha hizi ni bilioni 14.7. Bilioni 14.7, na pia kuna fedha nyingine ambazo minara yake iko Zanzibar. Minara iko Zanzibar ambayo kampuni ya HTT Company imekatwa, imetoa pesa, imelipa kwa TRA bilioni 1.7, lakini fedha hizi bado ziko TRA. Lakini pia kuna VAT tangu mwaka 2011 ya bilioni 11.8 ambazo fedha hizo zinafanya ujumla kuwa ni bilioni 28.1. Fedha hizi mheshimiwa, kwa masikitiko makubwa zipo TRA, ZRB hazikupelekwa. TRA alikusanya kwa niaba ya ZRB, kwa hiyo hakuzipeleka. Lakini hazina ilichukua juhudi na ikasema kwamba hizi fedha zirudishwe. Wakati wa kamishna Charles Kichere na kule Amur Hamid walikubaliana kwamba hizi fedha zitapelekwa, lakini hizi fedha mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado hazijapelekwa. Sasa nilikuwa najiuliza, hazina tayari mmeshasema kwamba hizi fedha zipelekwe, TRA ana mbawa gani za kuikatalia hazina kutopelekwa hizi fedha? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa niombe serikali, na kwa kuwa Charles Kichere wakati huo ndio yeye alikuwa anajua hili jambo, sasa hivi ni CAG, lakini kamishna aliyekuwepo sasa hivi naye pia anafahamu jua hizi fedha. Kwa hiyo ilikuwa tunaomba hizo fedha zipelekwe. Jambo jingine, lalamiko la TRA kutopeleka hizi fedha, wanasema wakati huo ilikuwa hakuna sheria ya marejesho, lakini pia wakati huo ilikuwa hakuna fedha za kumshikia mwenzako, hakuna sheria ya kumshikia mwenzako fedha. Kwa hiyo nilikuwa niombe serikali ijaribu kuliangalia hili suala, na tunaeleza hapa katika fungu namba 10 suala hili pengine kama hatutopata majibu mazuri ya mheshimiwa waziri au ya serikali, tunataka pia kuzuia shilingi katika kutokana na suala hili, kwa sababu haiwezekani TRA ikatae jambo la hazina na kulifanyika reconciliation, kumefanyika auditing, kila kitu kilifanyika na kikakamilika na walikubaliana, lakini mpaka hivi sasa hivi fedha hazijenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kupitia fungu namba 10, kupitia fungu namba 7, wakae hili jambo walishughulikie, hili jambo liweze kutatuliwa, hasa hili la kodi katika miamala VAT asilimia 18 na 15. Hapa kama hatutoweka sawa, litaendelea na fedha hizo zitaendelea, zitakuja kuwa nyingi. Tutajiuliza, je, ni za kampuni ya simu, ni za wananchi au ni za ZRB? Hiyo asilimia 3. Kwa hiyo patakuja kuleta utata huko mbele na baadaye inaweza labda ikazusha sitofahamu, lakini kutokana na lengo la hii fungu namba 10, tume ya pamoja, wao wanatakiwa wachunguze kwa wakati wote mfumo wa shughuli za fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mahusiano katika mambo ya kifedha kati ya serikali hizi mbili. Kwa hiyo kazi hii ni ya kikatiba na sisi tunawaambia hilo jambo waende wakalifanye. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina atafuatana na Mheshimiwa Soud Mohamed Juma.
Mheshimiwa Spika, na mimi nashukuru sana kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia wizara hii muhimu sana, wizara ambayo inatunza rasilimali za Watanzania. Na tu niseme kwanza, nampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyoendelea kwamba mpaka sasa hivi hatuna mradi wowote ule ambao unasuasua. Miradi yetu ya kimkakati yote inaendelea vizuri, certificate zote zinalipwa kwa wakati. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu, lakini zaidi pia kwa kutenga fedha bilioni 372.6 kwa ajili ya kipande cha Isaka Mwanza cha SGR. Na kama hiyo haitoshi, kwa kutoa fedha bilioni 187 kusapoti TARURA kupata miradi, na ambapo kila jimbo limepelekewa milioni 500, na mimi za jimbo langu nimeshataarifiwa zimeshafika na mipango kule inaendelea vizuri. Lakini tukitoka hapo tunazungumzia swala leo la wizara ambayo inakusanya mapato ya nchi yetu na changamoto zake. Tumepokea changamoto nyingi hapa wakati tukipokea taarifa za kila wizara. Baadhi ya taasisi kushindwa kufikia malengo, sababu wanaeleza ni corona. Na mimi niseme kwamba ni kweli kabisa corona inaweza kuwa imechangia kupunguza mapato yetu, lakini haiwezi kulingana na maeneo pengine ambako waliweka lockdown wakazuia kila kitu, hali zao ni mbaya zaidi. Na kwa hili nataka nimpongeze sana hayati Tingatinga Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyotusimamia vizuri sana katika hili eneo. Madhara ya corona sisi hatujazulika sana. Lakini ninachotaka nitahadharisha hapa pia ni isije ikawa kinga. Watu wamekuwa wazembe kule kukusanya mapato ya serikali, alafu wanakuja hapa wanasema corona. Na Wizara ya Fedha mnafuatilia namna gani kwenda kujiridhisha kweli sababu hizi zinazotolewa ni za kweli? Mnajiridhishaje? Mnafuatilia? Mkiambiwa corona tu mnasema ni corona kweli au kuna sababu zingine? Kwa mfano, tumeelezwa anguko kubwa sana la taasisi za TANAPA, NCAA pamoja na TAWA ambao walipanga kukusanya bilioni 584, wameweza kukusanya bilioni 89 tu hadi katika kipindi cha kufikia mwezi wa 4. Sasa kweli sababu ni hizo tu? Sababu ni corona au zipo sababu zingine? Ukienda Wizara ya Mifugo na Uvuvi wamepata anguko la bilioni 12.5 ikilinganishwa na mwaka jana kwa kipindi kama hiki. Je, sababu ni hiyo corona kweli au kuna sababu zingine? Mnaenda kufuatilia? Na ndio maana mwenyekiti hapa wa kamati akasema ile monitoring and evaluation inayofanywa na Wizara ya Fedha ina usahihi gani katika kuhakikisha kwamba inaenda kubaini chanzo cha matatizo kinachosababisha kodi yetu kushuka. Mheshimiwa Spika, kuna swala la pili ambalo ni bandari bubu. Bandari bubu. Tuna bandari bubu 693. 693. Hizi bandari bubu zote zinatumika kuingiza shehena ya mizigo. Zinatumika kuingiza shehena za mizigo bila kuhakikiwa, bila kukaguliwa ubora. Na kama hazihakikiwi wala kukaguliwa ubora, tunategemea kwamba watu wanaingiza mizigo hiyo bila kulipa kodi, watu wanaingiza bidhaa feki na bandia. Na kama wanaingiza bidhaa feki na bandia, usalama wa viwanda vyetu uko wapi? Lazima viwanda vyetu vitakufa, ni lazima ajira zetu zitakufa, zitapotea. Sasa hili jambo linashughulikiwaje? Mbona hizi bandari bubu zimekuwa muda mrefu sana na zinaleta madhara makubwa sana kwenye taifa letu. Kodi zinapotea, bandari bubu kila leo zinaripotiwa. Bunge lako hili Mheshimiwa Spika lingetarajia leo kuambiwa ya kwamba moja, bandari bubu zote zimerasimishwa na zimekuwa bandari rasmi. La pili, tungetarajia bandari bubu zote zimepigwa pini, hazipo tena. Lakini kuendelea kuwa na bandari bubu ambao zinahatarisha uchumi wetu wa taifa hili, tatizo ni nini? Na kwenyewe mtasema tatizo ni corona. Kushindwa kufunga bandari bubu, tatizo ni corona. Kushindwa kurasimisha hizi bandari, tatizo ni corona. Mheshimiwa Spika, lipo tatizo jingine la nne ambalo shehena za nguo zinapoingia hapa nchini zinapimwa kwa kutumia urefu. Tunakokotoa kodi kwa kutumia urefu. Mfumo huu wa kukokotoa kodi kutumia urefu, kwanza hauwezi kuhakiki, inabidi ukubaliane na kile kilichoandikwa na yule aliyeingiza mzigo. Sasa kama ndio tunatoza kodi kwa kutumia urefu, uwezekano ni mkubwa sana wa kufanya under declaration kwa wale watu ambao wanaingiza mizigo hiyo ya nguo hapa nchini. Na wanapofanya under declaration, maana yake ni nini? Maana yake tutakosa kodi kwa sababu hatuwezi kupata kodi sahihi katika eneo sahihi.
Na vile vile manake watakapoingiza nguo hapa, viwanda vyetu vya nguo haviwezi kusurvive. Viwanda vyetu vya nguo vitakufa. Serikali imekosa mapato, ajira za Watanzania zimeuawa, lakini pia hata mapato ya serikali na yenyewe hayawezi kupatikana, na ajira na zenyewe zitaendelea kufungwa. Na hili jambo limelalamikiwa muda mrefu, kwa nini halishughulikiwi? Na kwenyewe tutasema tumeshindwa kukusanya mapato kwa sababu ya corona.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa, endelea.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji ndugu yangu kwamba anachokisema kuhusu sababu zinazopelekea kuanguka kwa makusanyo tuhoji kama ni korona tu au kuna lingine, kwa sababu mwaka jana mpaka mwisho wa mwaka Tanzania ndio nchi pekee ambayo ilikuwa ina uchumi chanya kati ya nchi zote 8 zinazoizunguka. Kwa lazima kiko kitu kingine zaidi ya korona. Asante sana.
Unaipokea hiyo taarifa?
Naipokea Mheshimiwa Spika vizuri kabisa. Na niseme katika hili swala hili ninalolizungumzia hili la shehena za mizigo kwamba tunaweza tu kupima hizi shehena. Kwa nini zisipimwe kwa uzito ambako hakuna namna yote ile ya kukwepa? Sasa uwezi ukachukua zile kangu ukaanza kupima zile mita kujiridhisha. Matokeo yake tunaibiwa sana na tunapigwa sana kwenye eneo hili. Marekebisho haya kwa nini hayafanyiki? Mheshimiwa Spika, kwa nini Wizara ya Fedha haibadilishi utaratibu huu? Kwa nini TRA hawabadilishi utaratibu huu? Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, ni baadhi ya taasisi zetu za fedha zinazokusanya mapato. Kuna mashirika ambayo yanakusanya mapato mengi sana sasa hivi. Kwa mfano, wanapokusanya mapato wanapata matumizi, wanapata mpaka mapato ya ziada. Mapato ya ziada haya maana yake nini? Mapato ya ziada ni kwamba umefanya matumizi yako yote lakini ukabakiwa na fedha. Hayo ndiyo mapato ya ziada ninayoyazungumza. Baadhi ya taasisi zinakusanya fedha nyingi sana. Kwa mfano, TASAC katika kipindi cha mwaka 2017 2018 mpaka 2020 2019 2020 walikusanya mapato ya ziada zaidi ya bilioni 119.48, lakini kilichoenda serikalini ni bilioni 50.48. Bilioni 69 zilienda wapi? TPA na wenyewe hivyo hivyo walikusanya mapato ya ziada bilioni 36. Sasa haya ni mapato ya ziada kwamba matumizi yote umeshafanya, kila kitu ulichokipanga kwenye mwaka huo. Hizi fedha ambazo hazikuwasilishwa kwenye mfuko mkuu wa serikali zilienda wapi? Na kwa nini Wizara ya Fedha inaruhusu haya mambo kutokea? Msajili wa hazina anasimamiaje hili eneo katika taifa ambalo lina changamoto nyingi? Tuna changamoto kubwa za maji, tuna changamoto kubwa za elimu, za afya, madawa hamna. Fedha zinakusanywa zinaenda wapi? Kwa nini haziendi kwenye mfuko mkuu wa serikali, ziende kupangiwa matumizi, Watanzania wakanufaika? Mheshimiwa Spika, jambo jingine ni tathmini ya matumizi ya OC. Hivi tunapo bajeti kila mwaka, matumizi ya OC siku zote yamekuwa kwa mwendo wa ukomo wa bajeti. Mwendo wa ukomo wa bajeti. Wanazungumzia tu ukomo wa bajeti kwamba mwaka huu bajeti yako imeongezeka kwa asilimia 5, imepungua kwa asilimia ngapi. Lakini huu mwenendo tutaenda nao mpaka lini? Kwa nini OC zitolewe kwa umuhimu wa mahitaji ya kila wizara? Na matokeo yake katika hili eneo tumekuwa tukipoteza fedha nyingi sana, na wizi mwingi unaandaliwa kwenye bajeti. Pesa zinaandaliwa, zinawekwa fungu mahususi kwa ajili ya kuchotwa baadaye. Na mfano wake ndio hili dubasha ambayo sakata ambayo ameliibua waziri mkuu katika Wizara ya Fedha, bilioni 1.6 zimepigwa pale. Na huu ni mkakati ambao umeandaliwa kuanzia kwenye bajeti hapa. Na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kuliibua hili sakata. Lakini Mheshimiwa Spika, sakata hili mwanzo wake ni mipango ambayo imeandaliwa kutoka kwenye bajeti. Fedha zimerundikwa kwenye kazi fulani, kazi ambayo haina umuhimu, na mwisho wa siku ni lazima zile fedha zitumike kugawanwa, kwa sababu njama zimefanyika kuanzia kwenye mpango wa bajeti. Sasa kwa taifa kama hili tutaendelea kuwa na mipango ya namna hiyo mpaka lini? Kwa nini hizi OCs zipangwe kwa umuhimu wa matumizi? Kwa wizara inahitaji tumizi hilo kwa ajili ya jambo gani, tukajiridhisha nacho kuliko ilivyo sasa hivi kwamba tunazungumza tu ukomo wa bajeti, ukomo wa bajeti, basi fedha zinaidhinishwa. Mheshimiwa Spika, tukienda kwa namna hiyo kwa taifa changa lenye mapato madogo kama haya tutapata matatizo makubwa sana. Lakini Wizara ya Fedha, follow up yenu iko wapi?
Wasimamizi wa mambo haya mko wapi katika kusimamia mambo haya mpaka yaendelee kutokea katika taifa hili changa ambalo tuna mahitaji makubwa ya taifa, lakini fedha zinagawanwa tu? Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, la mwisho ni kwamba hata taarifa zetu za mapato zinapowasilishwa, kwa nini taarifa zinazowasilishwa za mapato kila zikiwasilishwa zinawasilishwa za TRA tu? Kwa nini taasisi zingine mapato yake hayawasilishwi kwa mwezi? Kwa nini taasisi zingine na wizara zinazokusanya mapato yake, kwa nini hatuletewi mkeka wote wa wahusika wote wanaokusanya mapato yetu, tukaletewa ili kama taifa tukawa tunajua mwenendo wetu na safari yetu tunayoenda nayo ya ukusanyaji wa mapato, na hasa tukijua kwamba hakuna matumizi bila mapato na nchi haiwezi kuendeshwa bila mapato. Kwa hiyo eneo la ukusanyaji wa mapato ni eneo muhimu sana ambalo taifa linatakiwa kuwekeza na kuweka kipaumbele. Wizara ya Fedha, mipango yenu katika kuweka mikakati ya kuhakikisha mapato yanakusanywa iko wapi?
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina. Mheshimiwa Sudi Mohamed Juma.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza kuwa na afya njema, lakini kadhalika nikushukuru na wewe Mheshimiwa Spika kwa jinsi unavyoendesha bunge hili, na hata sisi wa Form 1 tumekuwa tunajisikia vizuri wakati tukitoa michango yetu hapa. Mheshimiwa Spika, niwapongeze Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji wake mzuri pamoja na Naibu Waziri Mheshimiwa Masauni. Lakini kadhalika ningependa vile vile kuwapongeza watendaji wa wizara hii ya fedha wakiongozwa na mtendaji mkuu, katibu mkuu ndugu Emmanuel Tutuba, rafiki yangu ambaye kwa kipindi fulani tulikuwa tuko pamoja kule Ufaransa tukishughulikia masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, mimi naomba wakati nikiwapongeza kwa jitihada kubwa walizokuwa wakizifanya, lakini pia ningeomba nitoe mchango wangu katika maeneo mawili makubwa. La kwanza ni kuhusu masuala mazima ya fedha za maendeleo au miradi ya maendeleo, na hususan katika fedha za maendeleo kwa kupitia wadau wa maendeleo au wahisani. Mheshimiwa Spika, kwa kweli kuna tatizo, changamoto kubwa ambalo limekuwa likikabili hii miradi ya maendeleo, na zaidi ni ucheleweshaji wa fedha kupitia Wizara ya Fedha. Kama tunavyojua kwamba tumefanya mabadiliko kidogo kwamba sasa hivi sasa tunazitaka taasisi au sekta mbalimbali kwenye utaratibu mzima wa fedha za wahisani zipitie Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuratibiwa na ndipo ziende katika sekta husika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Lakini kwa kweli kumekuwa na tatizo kubwa la ucheleweshaji na ambalo limekuwa likidisappoint au likikatisha tamaa wahisani na pia watekelezaji wa miradi. Kwa mfano, kuna mradi wa Eco PRC ambao ulikuwa ukitekelezwa na wenzetu wa Chuo cha Misitu Olmotonyi. Mradi ule kwa bahati nzuri mimi nilikuwa ni miongoni mwa board member. Badala ya kutekelezwa mradi ule kwa miaka 4, miaka 3, mradi ule ulitekelezwa kwa miaka 4 na nusu. Na sababu kubwa ilikuwa ni ucheleweshaji wa fedha kupitia Wizara ya Fedha. Kwa hiyo ningeomba sana Mheshimiwa Waziri eneo hili akalifanyia kazi. Hivi sasa Mheshimiwa Spika, kuna mradi ambao wenzetu wa NEMC, na niwapongeze kwa hili, wenzetu wa NEMC wameomba miradi miwili. Mradi mmoja wa Tanzania Bara ambao utatekelezwa kule Bunda, na mradi mwingine ambao utatekelezwa Zanzibar unaitwa mradi wa kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa jina la Climate Change Resilience for Coastal Community for Zanzibar. Sasa mradi huu Mheshimiwa Spika una jumla ya dola milioni 1 na mkataba wake umesainiwa tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2020. Na hapana, mkataba wake umepitishwa rasmi na bodi ya Adaptation Fund tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2020. Halafu mkataba rasmi umesainiwa tarehe 11 mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2020, na fedha zimeingizwa katika akaunti ya NEMC ambayo iko BOT tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, huu ni mwezi wa 9.
Fedha ambazo zimeingizwa kwa ajili ya utekelezaji wa mwaka wa kwanza wa mradi bado fedha hazijakuwa released kwenda kwenye sekta husika na kwa ajili ya matumizi au ya utekelezaji. Delay hii itatugharimu baadaye tuje tuombe no cost extension kwa ajili ya utekelezaji wa mradi kwa uzembe wetu sisi wenyewe. Katibu Mkuu, nakumbuka wakati tuko Ufaransa mwaka 2015, nchi maskini zilivyokuwa zikihangaika kutetea mfuko wa Adaptation Fund, na unakumbuka vile vile nchi maskini zilikuwa zikihangaika kuweza kuomba fungu la Adaptation Fund liongezwe ili ziweze kusaidia kukabiliana na kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kama sisi leo fedha zinaingia mwezi wa 9 hivi sasa bado hazijakuwa released kwa ajili ya kwenda kutekeleza miradi, nafikiri hapa itakuwa hatujifanyii sisi haki na vile vile hatufanyii haki hao wenzetu wa NEMC ambao wamehangaika kuweza kuzitafuta hizi fedha na zimeshafika nchini, fedha tuna delay kuzitoa kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Spika, badala hapa ningeliomba vile vile kupeleka mchango wangu kwenye swala zima la kamati ya madeni. Mheshimiwa Spika, kuna kamati ya madeni ambayo iko Wizara ya Fedha ndio anairatibu na inajumuisha wadau mbalimbali. Lakini kuna shida kubwa napo hapa kwa sababu imekuwa miradi mingi au bajeti nyingi ambazo zinapelekwa Wizara ya Fedha za kupitia miradi za wahisani wa maendeleo hawa, unaambiwa kwamba mradi hauanzi kwa sababu kamati ya madeni haijakaa. Sijui utaratibu wa kamati ya madeni ukoje, kwa sababu hata ile miradi ambayo ni ruzuku ni grant, sio madeni, lakini pia unaambiwa tusubiri kamati ya madeni ikae. Mimi nakumbuka mwaka 2014 mimi binafsi nilikuja Wizara ya Fedha mara 7 kufuatilia mradi wa ADB, African Development Bank, wa mabadiliko ya tabia nchi. Na kila nikija nikiuliza naambiwa kamati ya madeni haijakaa. Kamati ya madeni haijakaa. Na huu mradi ulikuwa na dola 360,000 tu. Ni fedha ndogo mno. Kiasi kwamba mpaka unaambiwa kwamba nani mpaka kamati ya madeni ikae, na kamati ya madeni hiyo inaweza kukaa miezi 3, miezi 6 haijakaa. Kwa hiyo ningeomba tu Mheshimiwa Spika, hii kamati ya madeni nayo vile vile tupate utaratibu ukoje. Hizi fedha za ruzuku kwani tusiziondoshe kwenye kamati ya madeni tukazitafutia utaratibu mwingine wa kuweza kuzipitisha badala ya kutumia kamati ya madeni. Na Mheshimiwa Spika, pia nilikuwa naiomba Wizara ya Fedha kwa sababu fedha kama hizi 350,000 hivi mpaka zipate signature ya Waziri wa Fedha Tanzania Bara, hatuwezi tukaweza tuka portion haya madaraka kwa Waziri wa Fedha Zanzibar, fedha kama hizi ndogo akaweza akasaini yeye akaisha, kwa sababu signature ya Waziri wa Fedha ilituchukua karibu miezi 6. Signature tu ya Waziri wa Fedha, unakuja Tanzania Bara na kurudi bado signature hujaipata. Sasa kwa nini tusiangalie uwezekano wa hizi fedha za ruzuku kama hizi, na hasa kama asilimia ndogo kama hii ya 350,000, tusiangalie uwezekano wa Waziri wa Fedha akasaini yeye badala ya kutumia Waziri wa Fedha Tanzania Bara. Mheshimiwa Spika, ningeliomba vile vile kuendelea na swala moja, swala la accreditation. Ndio kuchangia hapa Mheshimiwa katika bunge lako tukufu kuhusu swala zima kwamba Wizara ya Fedha walikuja na swala la registration karibu miaka 10 iliyopita, na mpaka leo hii Tanzania ukiondosha CRDB ambao wamejitahidi kwa upande wao, lakini hakuna taasisi ya serikali ambayo imeweza kupata accreditation kwa ajili ya mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi wa dunia, yani Green Climate Change Fund. Kwa hiyo ningeliomba Mheshimiwa Spika, Waziri wa Fedha atakapokuja hapa aje atuambie wapi Wizara ya Fedha wamekwama, kwa sababu wenzetu Ethiopia Wizara ya Fedha sasa hivi imekuwa accredited na inaweza kuomba fedha moja kwa moja kwenye mfuko wa GCF. Lakini halikadhalika Rwanda, Wizara ya Kilimo wao wameomba kupitia nani na wamekuwa accredited na wanaweza kuomba fedha moja kwa moja mfuko wa GCF. Sisi Tanzania tumekwama wapi? Na Mheshimiwa Spika, ni zaidi swala la uzalendo hili, kwa sababu bila kujituma na bila watu kuwa dedicated, kuwa committed, nchi ikawauma, wakaweza kuweza kuomba kusimamia vitu kama hivi si rahisi. Sasa wenzetu Wizara ya Fedha mnakwama wapi? Uzalendo uko wapi mpaka leo mmeshindwa, wakati wenzetu nchi nyingine wamefanya hilo? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye swala zima la ucheleweshaji wa miradi, hasa mradi huu ambao wa Zanzibar na Bunda, ningeliomba kama sikupata majibu ya kuridhisha nitazuia kifungu hapa.
Kwa hiyo ningeliomba kabisa nitazuia mshahara wako Mheshimiwa Waziri kama sikupata majibu ya kuridhisha katika swala zima la ushereheshaji wa fedha za mradi hasa au wa mabadiliko ya tabia nchi wa Zanzibar. Asante sana, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Soud Mohamed Juma. Mheshimiwa Soud, umetaja mradi wa Bunda na mradi wa Zanzibar, umesahau mradi wa Dodoma ambao niliwahi kusema wakati ule kwamba iko siku nitakamata shilingi. Na wenyewe ni huo adaptation fund, hizo hizo fedha ambazo ni credit kwa Tanzania ambazo ni ruzuku, alafu zinakwama Wizara ya Fedha bila maelezo yoyote ya maana. Sasa leo tumezunguka, leo waziri wa fedha leo huko kwenye Kilinge. Tunataka kujua leo hizo fedha ambazo huwa zinakwamaga Wizara ya Fedha ambazo ni ruzuku. Na nyinyi mlienda huko France, mimi nilihudhuria mikutano kadhaa huko nyuma ya COP, Conference of Parties za mazingira, tukililia kuanzisha hizi fedha ambazo zinakuja kusaidia masuala ya mazingira, na mpaka mifuko hiyo ikaanzishwa, na Tanzania tunapata hela kidogo sana, na hiyo kidogo inakwama fedha Wizara ya Fedha. Kinachokwamisha ni nini hasa? Lakini baadaye Mheshimiwa Waziri atatuambia. Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu atafuatiwa na Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia bajeti ya wizara hii ya fedha. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kusimama ndani ya bunge hili siku ya leo. Pia nipongeze wizara hii, mawaziri, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote kwa kazi nzuri. Naunga mkono hoja hii iliyowasilishwa hapa, lakini pia naunga mkono taarifa ya kamati yetu ya bajeti ambayo imewasilishwa hivi punde. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba taarifa iliyotolewa na hata msemaji wa serikali amezungumza, uchumi wetu umeshuka kutoka asilimia 6.9 mpaka asilimia 4.7, na moja ya sababu ambazo zimeelezwa ni changamoto ya ugonjwa huu wa COVID-19. Lakini nataka niipongeze kwa dhati serikali hii ya awamu ya sita, pamoja na changamoto hiyo, na kupitia wizara hii ya fedha imekuwa ikiwezesha shughuli mbalimbali zinaendelea, ikiwemo miradi ya kimkakati kama ambavyo imeelezwa hapa. Lakini kidhati pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake kwa kuidhinisha pesa takriban bilioni 172 kwa kila jimbo, milioni 500, na imani mkoa wetu wa Pwani utapata bilioni 4 na milioni 500, pamoja na kwamba mameneja wa TARURA wanawasiliana na wabunge wa majimbo, lakini waombe wabunge wenzangu wa viti maalumu na sisi tusikae nyuma katika jambo hili, tulifuatilie kwa sababu pesa hizi zinaenda kusaidia kurekebisha miundombinu ya vijijini wanakoishi wanawake wengi, wanakojihusisha na shughuli za kilimo na kadhalika. Kwa hiyo na sisi tunayo nafasi tutakaporudi baada ya bunge hili kufuatilia. Mheshimiwa Spika, lakini pia nipongeze uwezeshaji katika sekta ya afya kwa wizara hii ya fedha, takriban bilioni 121 zimekwenda kwa ajili ya madawa, lakini takriban bilioni 43 kwa ajili ya kumaliza miundombinu ya hospitali ambapo watumiaji wakubwa ni wakina mama. Mheshimiwa Spika, mambo yote haya yamefanyika kutokana na makusanyo ya mapato. Licha ya mawasilisho ya taarifa ya ukusanyaji wa mapato mpaka mwezi Mei na kuonyesha kwamba mapato yaliyokusanywa ni asilimia 82, naomba niishauri serikali kwamba moja ya jambo ambalo pia hata Mheshimiwa Rais Mama Samia ameahidi kwa Watanzania na ndani ya bunge hili ni kuendeleza mazuri ya awamu zilizopita na kuanzisha mazuri mapya. Moja ya jambo la kujivunia mazuri hayo ni katika ukusanyaji wa mapato. Serikali ya awamu ya tano ilikuwa inafanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo hili jambo ni ahadi ambayo Wizara ya Fedha na mamlaka zinazohusika hususan TRA na mamlaka zingine hazina budi kutekeleza kwa nguvu zao zote. Mheshimiwa Spika, na katika hili ninawashauri, pamoja na kwamba ufanisi unaonyesha tunakusanya asilimia 12 ya mapato ukizingatia na pato la taifa, na katika nchi za Afrika Mashariki tunalingana pamoja na Uganda na kuzidiwa na Rwanda na Kenya, lakini bado tuna nafasi. Kwanza tuongeze wigo wa kodi mpya, lakini pili tuongeze wigo wa walipa kodi, lakini tatu tuendelee kuziba mianya ya ukwepaji kodi.
Pamoja na kwamba mazingira ya sasa hivi na kwamba TRA imeelekezwa, na mimi naunga mkono maelekezo hayo ya kufanya ukusanyaji wa kodi kwa kutumia mbinu za kitaalamu na kwa mujibu wa sheria, na matokeo tumeyaona, lakini swala zima la kuziba mianya ya upotevu wa kodi iwe kipaumbele. Lakini kubwa tumeona zikianzishwa nafasi za ubabalozi mbalimbali kuhamasisha sekta mbalimbali. Mheshimiwa Spika, na mimi nashauri Wizara ya Fedha katika ili kuimarisha sekta mbalimbali, inaweza pia na wao wakaja na mabalozi wa kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari kwa Watanzania. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe Watanzania, tunayo kodi ya property tax imerudishwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Kila mmoja tuone tuna kila sababu ya kulipa property tax katika mamlaka zetu ili kuwezesha serikali kufanya kazi yake. Lakini niombe sekta binafsi, wameona namna gani serikali imewasilisha mipango ya kuboresha mazingira ya sekta binafsi ikiwemo utekelezaji wa mkakati wa kupitia blueprint. Niombe sekta binafsi ituongoze katika mapambano ya ulipaji kodi wa hiari na uzuiaji wa ukwepaji wa kodi. Wao kwa kuwa ni wafanyabiashara wakubwa, wawekezaji, serikali kazi yake ni kuandaa miundombinu, na kwa kuwa tunaamini na kuna methali inasema kwa kungwi kuliwe na kwa mwali kuliwe. Kwa hiyo na wao wana nafasi kubwa kuiwezesha serikali kukusanya kodi. Lakini sambamba na hilo, kwa kuwa pia serikali, Wizara ya Fedha mmewasilisha bajeti, maombi ya bajeti ya Ofisi ya Taifa ya Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, niombe yale yote aliyoyashauri kupitia bajeti ya 19/20 hususani kwenye mapato na swala zima la kuwezesha mamlaka za kusikiliza rufaa za kodi, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa CAG ya 19/20 takribani kuna kesi au mapingamizi ya kodi ya trilioni 360, na CAG ameshauri serikali iwezeshe kibajeti na masuala mengine ili mapingamizi haya yasikilizwe. Ninaamini yapo mapato kupitia mapingamizi haya ambayo serikali itayapata. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali imeandaa mazingira mazuri ya sekta binafsi, kuna swala la malipo ya wazabuni ya muda mrefu. Ripoti ya CAG imesema zaidi ya bilioni 81 hazijalipwa. Lakini sambamba na hilo, ucheleweshaji wa malipo ya wazabuni ambaye anaweza kuwa kichocheo katika kuongeza ukwasi wa pesa kwenye uchumi inasababisha malipo ya ziada ya gharama za kuchelewesha. Na serikali katika ripoti ya CAG mnaonyesha mnadaiwa zaidi ya bilioni 14 ikiwa tozo za ucheleweshaji wa malipo ya wakandarasi hawa. Kwa hiyo serikali pamoja mnakusanya mapato, lakini yapo matumizi ambayo yanatumika kuongeza ukubwa wa matumizi ya serikali ambayo yangeweza kuepukwa kama mikakati ya kufanya uhakiki wa madai hayo, kuzingatia kifungu cha 51 cha masharti ya jumla ya mkataba kwamba mkandarasi anapaswa kulipwa ndani ya siku 28 baada ya certificate yake kupitiwa na meneja wa mradi. Mwisho, Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, jukumu la kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya sita na kuiwezesha kutekeleza miradi ni la Watanzania wote, na tutalifanikisha kwa kulipa kodi. Niwaombe tulipe kodi, lakini niombe pia zipo pia taarifa, vituo vya mafuta vimeanza wakati mwingine kuuza mafuta hata bila kutoa risiti. Serikali iwezeshe mamlaka ya TRA waipe kibali ajiri watumishi wengi zaidi ili wapange kwenye swala zima la ukaguzi, iwezeshe kifedha. Lakini pia ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali iwezeshwe kama ambavyo kwa bajeti hii imewasilishwa.
Taarifa Mheshimiwa.
Na mwisho naliunga mkono na pongeza fungu namba 7 la ofisi ya msajili.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa, subiri kidogo. Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa kwenye bunge lako tukufu kwamba hotuba anayoitoa Mheshimiwa mbunge ya kuhusu hiari, kulipa kodi kwa hiari ni jambo la msingi sana, na tunatamani hata tuongee na wenzetu wa elimu waanze kuwafundisha watoto kuona pride ile ya kulipa kodi kwa hiari.
Kwa nchi za wenzetu mtu akisahau risiti, hata kama alishaenda mbali anairudi bei zile zisizo na risiti. Na kwa maana hiyo namteua kuwa balozi wa walipa kodi kwa hiari. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Subira, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa, taarifa hiyo nimepokea na pia nimepokea uteuzi wa balozi wa walipa kodi kwa hiari, na nimwahidi Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba na serikali ya awamu ya sita nitaifanya kazi hiyo kikamilifu baada ya bunge hili. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaendelea kuhamasisha kwa mkoa wetu wa Pwani, kwa halmashauri ya Chalinze na halmashauri zote, kupita kila eneo kuhamasisha ulipaji wa kodi wa hiari, property tax kupitia kwenye vituo vya mafuta. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa heshima hiyo ulionipa kuwa balozi wa ndani ya bunge hili wa kwanza wa kulipa kodi kwa hiari. Asante sana na naunga mkono hoja. Asante.
Hongera sana Mheshimiwa Subira Mgalu kwa heshima hiyo. Jambo hili ni kubwa waheshimiwa, la kulipa kodi kwa hiari. Ni utamaduni ambao lazima, kama alivyosema waziri, tuujenge kuanzia hata kwa watoto wetu na sisi watu wazima, basi tuukubali. Ni muhimu sana uwiwe kulipa kodi pale unapoona kabisa unapaswa kulipa kodi tena kwa wakati. Ni muhimu sana. Lakini tufikie utamaduni, kuna mambo ya kufanya hapa katikati. Kodi ziwe ni zile ambazo zinalipika na nini. Basi tukifika hapo itakuwa ni jambo la maana sana kuliko kusubiri kusukumwa sukumwa na watu wa TRA. Inakuwa TRA wakipiga tu breki nje ya shughuli yako ya biashara, basi unaona naafwa, inakuwa tabu hii. Mheshimiwa Halima James Mdee atafuatiwa na Mheshimiwa Daniel Silo Barani, mbunge wa